Serikali imewataka Watanzania kuendelea kuwa wavumilivu na watulivu kufikia kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kupambana na wakwepa kodi na ushuru, huku kazi ya kuwashughulikia watumishi wabadhirifu na utumbuaji majipu kwa wasiowajibika ikiendelea. Mwandishi wetu Hamisi Suleiman ameandaa taarifa zaidi.
Katibu Mkuu Kiongozi Injinia John Kijazi ametoa wito huo katika hafla ya kumsimika Askofu Mkuu wa Kanisa la Pentekoste nchini Erasto Makala iliyofanyika katika Kanisa la Pentekoste Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ambapo alimwakilisha Rais Dr. John Magufuli. Amesema kazi ya kuwashughulikia watumishi wasioadilifu, kupambana ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma ni ngumu, ambapo amewataka waumini wa dini zote nchini kuendelea kumwombea Dr. John Magufuli na wasaidizi wake ili kukamilisha kazi hiyo na hatimaye wananchi wapate huduma muhimu za kijamii.
Kwa sababu kama hakuna maadili ndio utakuta ujambazi umekubuhu, ufisadi unakubuhu, wizi, mauaji, kila kitu kibaya kinaendana na kutokuwepo na maadili katika taifa.
Aidha, Bwana Kijazi amewataka viongozi wa dini nchini kusimamia maadili kwa kuhakikisha wanahubiri amani pamoja na maadili kwa vijana, kutokana na vijana wengi kujitumbukiza katika mambo yasiyofaa ikiwemo ujambazi, ukahaba na utumiaji wa dawa za kulevya.
Nasikia kila siku hatua tunazochukua, kama mtu ni mbadhirifu hatumuonee aibu, kama mtu anatumia madaraka yake vibaya hatumuonei aibu.
Askofu Mkuu wa Kanisa la Pentekoste aliyesimikwa akizungumza mara baada ya hafla hiyo amesema kanisa hilo litaendelea kushirikiana na serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi ikiwemo elimu na huduma za afya. Katika hafla hiyo kanisa hilo limetoa magodoro 50 kwa ajili ya hospitali ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kupunguza kero katika hospitali kwa wagonjwa kulala chini wakati wakipatiwa matibabu.
Mikakati yetu, la kwanza kabisa tuna lengo la kuihubiri Injili, lakini hata hivyo tuna lengo kubwa la kusaidia huduma za kijamii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.